Mwili mzima unakuwa ni mzima, roho inakuwa nzima na nafsi inakuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Zaburi ya 51 mstari wa 17. Zaburi ya 57. 51 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutaudharau.
Amen.
Amen.
Dhabihu za Mungu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba urudie tena mama.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutaudharau.
Dhabihu ya Mungu ni roho iliyovunjika na moyo uliovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kusema roho ni ile ya Mungu iliyomo ndani ya mwanadamu, na moyo wangu ndio unayotoa maamuzi. Sasa roho ya Mungu anaweza akaniwekea kitu kizuri ndani yangu, lakini moyo wangu usitoe maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu ndio una haki ya kuamua. Moyo wangu unaniamulia nifanye hiki, kwa sababu moyo ndio unayotoa mawazo, ni chemichemi ya uzima inatoka moyoni. Kwa hiyo yale tunayoyaona yanatendeka mwilini yanatoka rohoni. Moyo wangu unaniambia, mama askofu, ukitoka hapa mwage tu askofu hapo, eti naenda kwanza hapo juu mara moja, kumbe naenda kuzini huko. Moyo umesha, yani moyo unaniingizia kitu kimoja, matamanio, na unanipa na mbinu. Unaona ulivyo na mbinu, nitamwambia tu askofu, hapo kuna ndugu yangu hapo, ukitoka hapa hiyo stendi ya pili kuna ndugu yangu nimeongea naye, namsalimia mara moja, kumbe naenda kuzini. Unaona moyo ulivyo. Roho yenyewe inaniwashia taa, huko unakoenda sio sahihi, lakini moyo wangu kwa kuwa umeisha kubali, sitoacha kwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sitaacha kwenda kwa sababu gani? Ndiko zitokako chemchemi. Tunatakiwa kulinda sana mioyo yetu wa mama. Chemchemi za uzima na chemchemi za mauti vyote vinatoka moyoni. Amina. Tulinde sana mioyo yetu. Moyo unaleta uzima wa nafsi, roho na mwili. Tunaanza na uzima wa roho. Jibu la Mungu kwa mwanadamu ni kule kufanywa upya. Yaani jibu la Mungu kwa roho ya mwanadamu ni kule kufanya upya. Mtu alikuwa dhambini akaokoka na matendo yake yakabadilika. Hilo ndio jibu la Mungu sasa. Kule kufanywa upya, tunamuona amebadilika. Na naweza nikawa hata na sali na ubiri kama hivi nilivyo. Mimi ni mama askofu, sijafanywa upya. Watu wataniona nimefanywa upya watakapoona nimebadilika. Yale ambayo nilikuwa nayafanya siyafanyi tena. Na hayo ndiyo matamanio ya Mungu kwetu sisi tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wayaonapo sasa yale matendo yangu mimi, wafanyeje? Wamtukuze Mungu. Watu waliokuwa wananijua, ukisoma katika Matendo ya Mitume utaona Paulo baada ya kukutana na Mungu ameenda kwa yule Anania, amemwombea, ameanza kuhubiri Injili. Wale waliokuwa wanamjua walikuwa wanasema, ye, huyu jamaa ni muongo, tunamfahamu. Umeona, watu wanasema huyo tunamfahamu.
Yule aliye anayesimama pale ndio yule mama askofu wa Motomoto. Yule ni muongo. Lakini wale wanajifunza sasa, wataonaje nimebadilika? Lakini kwa kitu fulani tumeona sasa kama amebadilika badilika kwa mavazi aliyokuwa anayavaa, sasa hivi amebadilika. Unaona mabadiliko hayawezi akaja mtu amebadilika ameokoka tu na watu wanaona mabadiliko. Hapana. Kina Mungu anakuja anabadilisha kitu kimoja baada ya kingine. Watu wanaona mwezi wa kwanza unaisha, alikuwa mlevi sana, halewi tena. Huyu mama askofu alikuwa akitoka kwenye ibada anapitia baa fulani pale anakunywa bia, hapiti tena. Wengine wanabisha, hapiti, sio kweli. Kuna kijana mmoja alikuwa Muislamu wa kweli, wale wajaidina. Huyo kijana tulisoma naye sasa kwenye chuo cha Biblia. Eti mimi nilivyookoka akawa anatupa ushuhuda wake. Na ni fundi garage. Mimi wasichana wote, yani msichana akipita huo mtaa lazima nimsimamishe. Na lile kundi langu waliniambia hujaokoka, tutakujua tu. Lakini walikuja kuona wasichana wiki ya kwanza wanapita sisemi. Wengine wakaanza huyu jamaa ni kama ni kweli, wengine sijakubali. Hivyo ndivyo Mungu anavyombadilisha mtu. Unafanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ukiwa umebadilishwa unafanywa nini? Upya. Yaani roho yako inaonekana inakuwa mpya. Ulikuwa mchoyo unakuwa mtoaji. Ulikuwa upendi hata kumkaribisha hata mme wako ndani. Ndio ile niliwaambia akija upokei hata mkoba. Unakuja karibu baba. Baba naye anasema au ni ananifanyia igizo au mme wangu. Kuna mwanamke mwingine hawezi kumuita mke wake mme wangu, mme wake mme wangu. Mama mchungaji mme wangu. Ndio tunaita mchungaji. Kuna sehemu ya kumuita mchungaji na sehemu ya kumuita mme wangu. Wanaume wanapenda waitwe mme wangu. Ukiwa nyumbani nenda umwambie mme wangu karibu chakula. Hiyo siku ataiona ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hujawahi kufanya hata siku hii. Na hayo ndiyo mabadiliko Mungu anayoyaleta. Anaanza kukubadilisha. Ile kiburi iliyokuwa imeujaza moyo wako inabadilishwa. Unakuwa unaenda unatengenezwa, unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kubadilisha roho yako, inabadilika, inapondeka, unakuwa mtu wa tofauti kabisa. Mme wangu hata kama hayupo, baba uko wapi? Umefikia wapi? Umefika wapi saa hizi? Mbona masaa yameenda sio kawaida. Mke wangu niko njiani nakuja. Mme wangu nataka niende sokoni. Unahaga, wengine hatuagi. Nikipanga kwenda sokoni, hata kumwambia nitaenda sokoni simwambie, naenda. Niaga, nisamee. Yaani hivyo. Hayo sio maisha tunayotakiwa kuishi sisi ambao ni walimu. Watu wanataka wachukue darasa kutoka kwetu, wajifunze kutoka kwetu. Hawa tunaowaongoza wanataka wajifunze kwetu. Usione waumini wanakuja sana kwako, wengine wanakuja kukusoma. Mama mchungaji ni mtu aina gani? Kweli ndo anasema hayo anayoyafundisha mchungaji, mbona mke wake amemshinda? Umeona? Ni kwa sababu gani? Maisha unayoyaishi sio unayotakiwa kuishi. Unatakiwa ubadilike. Na ukianza kubadilika, moyo wako ndio unaoanza kubadilika. Mungu anakufanyia moyo mpya, unaanza kubadilika sasa. Ukibadilika moyo, roho yako ikibadilika, mwili nao unabadilika. Mwili ukibadilika, roho yako inabadilika. Ndio tunaona sasa vinajidhihirisha kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho ndiyo inayochukua maamuzi ya mwisho, moyo samahani. Moyo ndio unaochukua maamuzi ya kuonyesha watu sasa. Mwili wako ukibadilika, roho yako, moyo wako haujabadilika, watu hawawezi kuona. Watu wanajifunza yale yanayotoka moyoni mwako. Fulani kweli ameokoka, mbona bado anavaa vimanguo vya ajabu ajabu? Fulani bado ameokoka, mbona hatumuelewi. Yaani watu wanaanza kukuelewa moyoni yale yanayotoka moyoni mwako. Kwenye ibada uchelewi, unawajibu watu maneno yaliyo mazuri, unakuwa mtu yani unabadilishwa. Ulikuwa mkali unakuwa mpole, kila kitu kinachenjiwa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, hiyo ndiyo kazi ya Roho wa Mungu anayofanya ndani mwako kama kiongozi. Nasi tutamani sana Mungu atubadilishe. Hakuna mwanadamu anayeweza kubadilisha moyo wa mwanadamu, hayupo. Utalisikia neno kama Mungu hajamtuma Roho wake kuja kukugusa, huwezi kubadilika. Tutaishia kuwa wamama wachungaji tu wa jina, wa mwili, lakini moyoni hatuko pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote hayo tuliyoyasoma ya moyo ndiyo yanayotufanya sisi kuitwa watakatifu. Yaani moyo wako ukibadilika kila kitu ndio unaitwa mtakatifu, mcha Mungu. Siku za nyuma kwa nini walikuwa walokole? Si unaona mwanzoni walikuwa kunaitwa walokole na watu wa kawaida. Kwa sababu mambo waliokuwa wanayafanya na mienendo yao. Zamani sisi tulioishi vijijini, kuna mahali maeneo yalikuwa yanaitwa pale ni kwa walokole. Mtu akija kwenye huo mji hawezi kupita na njaa. Yaani huo unajulikana ujulikane, lazima utakula. Kuna utisho fulani ambao unakuwa katika hicho kijiji. Hilo eneo linakuwa limefunikwa. Watoto wa pale, wasichana kwa wavulana, wamama kwa wababa, wanakuwa wako tofauti kabisa na watu wengine. Zamani hata mavazi ya kahaba na ya mtu anayemjua Mungu yalikuwa tofauti. Mkipishana unasema huyu ni mke wa mtu au huyu ameokoka, huyu hapana, kwa mavazi tu. Lakini sasa hivi ni hatutofautishi tena, aliyeokoka na asiyeokoka tunafanana. Bwana Yesu asifiwe. Nani atamhubiria mwenzake? Ni nafasi yetu ya kubadilika ili tukawe barua, tukasomwe. Barua haiwezi ikasomwa iko kwenye bahasha. Bahasha yako ni moyo wako, matendo yako ndio yanayosomeka. Yaani yale matendo yale ndio yanayosomeka, watu wanayaona kweli, yule fulani, wale ni watumishi, yeye na mke wake ni watumishi, yule fulani fulani ni mtumishi, askofu ni mtumishi, lakini mke wake ni kikwazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mzee Fankie ni mtumishi, lakini mafankie shida. Hiyo inakuwa mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunatakiwa tuwe pamoja, tutoe ile hofu mioyoni mwetu. Nitaweza? Nitafanya hiki? Na ni kwa sababu gani sisi wanawake neno la Mungu haliko kwa wingi ndani yetu? Tunakosa neno la Mungu, ndio maana hatuna ule ukielelezo wa kusomwa. Sio kwamba wewe umeokoka utakosa kuwa na marafiki wasiookoka, hapana, lakini wakujue kama wewe umefanyaje, umeokoka. Unaweza ukaa katika kundi wakasema muulizeni fulani, akisema hilo, akihakikisha hilo swala ni kweli. Lakini sasa hivi tumejiweka kanisani kama kichaka tu. Kweli ya Mungu haimo ndani yetu. Hatuna utofauti tena wa wale wacha Mungu na wale wapagani. Wengine tunakuja kanisani ili kuonyesha tu mavazi, leo nimevaa nguo gani, kesho nimevaa nguo gani. Hapana. Wake wa wachungaji turidhike na kile tunachokipata kwa waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho tunachokipata ndicho Mungu alichotupa, ndilo fungo letu hilo. Usitamani yale ambayo hayamo ndani ya uwezo wako. Mimi nitamani kuvaa nguo ya 50,000. Mme wangu hana uwezo wa kupata 50,000. Sina nataka nifanye kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanabadilishwa na Mungu.
Watu wanaomjua Mungu kila siku na tukubali kufundishwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano mmoja wa kwangu sasa. Nianze kuambia ya kwangu mimi. Mimi si mama askofu. Nilikuwa ni mtu ninayeishi kwa mashaka. Sawa. Ninaishi kwa mashaka. Siku moja tumekaa nyumbani saa 10 ya jioni. Askofu akiwa na shilingi 5,000. Na kama na wewe ulikuwa unaishi kwa mashaka kama mimi, ufunguke tu leo. Iwe mwisho. Akaja baba mmoja. Huyo baba anakujaga sana nyumbani kuomba shida na ni Muislamu. Akaja akamuita mzee, akamwambia hivi, mzee naomba tuongee. Tumekaa kama hivyo, amekaa wachungaji hapo. Lakini akamtoa mzee, naomba tuongee. Yamkini aliona moyo wangu, sijui Mungu alimuongoza moyo wangu. Sijui aliona akiongea nipo labda nitazuia, na Mungu naye labda aliona hivyo. Hapo tulipokuwa na askofu tunajadili kuhusu chakula cha jioni. Askofu ananiambia mimi nimebaki na 5,000 tu hapa mfukoni. Hatuna unga, hatuna mboga, hatuna mkaa, hatuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda pale pembeni wakaongea, ile hela akampa huko huko. Baadaye akaja akaniambieje? Huyo baba alikuja kulilia shida, kuniomba, anasema familia yake wana siku mbili hawajala. Nikamuuliza, ukafanyaje? Nilimpa ile hela. Nikamwambia Biblia inasema hata roho na akili. Sina mimi natumia Biblia. Ndivyo shetani anavyoleta mawazo kwetu. Hata roho na akili vimtumikie Mungu. Tena Biblia hiyo hiyo inasema mimi huyo sasa. Mtu asiyewajali watu wa nyumbani mwake. Mimi namsomea Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila yeye alinijibu jibu hili. Biblia inasema hivi, mwenye haki hajawahi kuachwa, wala watoto wake hawajawahi kuomba mkate barabarani. Kama namtumikia Mungu sitalala na njaa. Akamaliza. Mimi huku nimeisha sema maneno 200 na nusu. Nataka niwape mfano wa mama wachungaji. Najua wengi mnapitia hii. Na sio eti nilikuwa mchungaji, nilikuwa mama askofu. Mimi sijawa mama mchungaji, nimefika mama askofu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba akaondoka. Mimi kila nikija namwambia sasa hivi masaa yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa 12 kasoro. Yaani mimi sitasahau kwa sababu ni darasa ambalo mimi nilipitishwa. Alikuja huyo mama, ameleta debe la mahindi, ameleta kuku, unajua lijogo. Ameleta kuku na shilingi 20,000. Kwa shilingi 1,000 hizi. Unaona Mungu alivyofanya, alimtoa yule mme wangu pale kwangu kwa sababu kuna baraka ambazo sisi wanawake tunazuia. Bwana Yesu atusaidie. Kuna baraka ambayo mimi nilikuwa niizuie, na nakuhakikishia asingetoa ile 5,000 tusingepata vingine. Vitu vyote tungekosa hata chochote. Maana hiyo 5,000 ilikuwa haiko ndani ya budget ya INA. Baada ya yule mtu kuja tukamkaribisha, alikaa dakika 15 akasema, yani baba, nilikuwa najisikia kama mzigo, nina siku sijaja hata kukusalimia. Akaondoka. Mme wangu akaniambia, umeona mke wangu, nilikwambieje? Nikafungwa mdomo na nikapata darasa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kuishi maisha ya manunguniko. Manunguniko ndo yanatufanya tusitoke hapa tuliko kuenda sehemu nyingine. Ni manunguniko. Na Biblia zinasema ili maombi ya mwanaume yajibiwe, mwanamke awe mwenye, asiwe na manunguniko. Ili huduma yetu iende, lazima sisi tusimame kama wanawake tuiombee huduma yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wake wa wachungaji ndo Mungu ametuona sisi ndo mawakili wa kubeba ile kesi. Yaani ule mzigo wa mchungaji sisi ndo wabebaji. Tunatakiwa tuubebe, tuombee huduma zetu, tusimame bega kwa bega na waume zetu kuendeleza ile kazi ya Mungu. Mioyo yetu iwe pamoja na waume zetu. Lakini moyo wako wewe mke wa mchungaji usipokuwa pamoja na mume wako, kazi haiendi. Maana mchungaji anakuwa na wakati mgumu. Ule wakati anaojifanya, ule wakati ambao anachukua kuandaa darasa la kufundisha watu, ndo wakati mimi mama mchungaji naenda kumwambia shida za familia. Anashindwa aandae ya kufundisha kanisani au amtimize ya familia, anabaki njia panda. Akifika madhabahuni anashindwa aanzie wapi, kwa sababu ameisha choshwa, amekatishwa tamaa na mtu ambaye alikuwa mbeba maono wake. Angembebea mzigo, amemtwisha tena mzigo wa pili. Akifika pale anasema mimi sijui huyu mke wangu atanipokea, sijui mke wangu ataongea kwa watu. Na akisema Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji ni kimya. Akihubiri swali, mimi ni kuguna huku, hata useme hayo ndio nini? Sisi hivi, wewe usipokuwa mwenye kubariki, baraka haziwezi kutoka. Mama, tubadilike, tujitambue. Ni nafasi yetu sisi wanawake sasa kujitambua. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wanawake nisiyetaka kutoka. Naenda kuhubiri nini? Hivi askofu wewe unaniambia naenda kuhubiri nini? Mwanzoni akaanza kunifundisha. Mwanzoni tunakaa naye, unaenda kuhubiri hivi. Nikisimama mbele ya watu mimi, hao watu wote wananiangalia, mimi nitasema nini? Kila jambo ni maamuzi. Hata mwanafunzi darasani akiamua kusoma kwa bidii anafaulu. Akiwa mzembe na mtoro hawezi kufaulu. Hata katika maisha ya utumishi, ukikubali kufundishwa utafundishika, na ukikubali kumtii huyo mme wako utakuwa umepata kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuinua kwa njia isiyokuwa ya kawaida ambayo haukutegemea. Mama, utakuwa mwanamke unayeheshimika. Heshima ya mwanadamu ikitoka kwa Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kukudharau. Kubali wito wenu, kubali. Yaani sisi wake wa wachungaji kwanza tukubali wito tulioitiwa. Kubali, nimeitwa, nimekubalika. Usiwe kama Vashti, kama nilivyosema mwanzoni. Usikubali kuupoteza umalikia wako kwa sababu ya kiburi. Moyo wako uambatane na mme wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sasa kwa wanawake, tunaangalia wale wanawake wasiojitambua ni wanawake wa aina gani? Aina 10 ya wanawake wasiojitambua. Aina 10 ya wanawake wasiojitambua. Mwanamke wa kwanza asiyejitambua ni mwanamke mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mzinzi. Huyu tunampata katika Methali sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5.
Neno la Mungu linasema, maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Mithali sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke asiyejitambua ni mzinzi.
Hawa wanawake wasiojitambua, hatuongei wale walioko nje ya kanisa. Tunaongea sisi wake wa wachungaji na viongozi hawa wanawake. Mwanamke asiyejitambua ni mzinzi, na kuna wake wa wachungaji wengine wengi ni wazinzi. Wanafanya uzinifu na waumini wao, watoto ambao ni waumini ndo wanaofanya uzinzi nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanamke ambaye hajitambui ni mzinzi namba moja. Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukiliharibu hekalu la Bwana, na Bwana anakuharibu wewe. Hakuna kitu cha kwanza kinachouharibu mwili tofauti na uzinzi. Maana ni kitu ambacho mtu anakifanya na kila kitu cha mwili, roho, mwili na nafsi vinashiriki. Bwana Yesu atusaidie sana. Mzinzi anaenda na mwili wake na roho yake na nafsi yake, vyote vinashiriki. Kwa hiyo mwanamke asiyejitambua huyu ni mzinzi, unatakiwa ujiepushe naye. Ukiwa na rafiki ni mzinzi, achana naye. Maana Biblia tena inasema watu wawili hawawezi wakatembea njia moja wasipopatana, si ndio? Sasa wewe mtumishi, wewe mama, unafanya uzinzi na watu wa kanisani kwako, hata washirika wa pembeni, unajua adhabu yake? Adhabu yake ni mauti. Umeisha kufa kiroho na kimwili pia. Unafanya ya sirini, lakini Bwana atayaonyesha hadharani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma historia ya yule mke wa Herode, yule Herodia aliyekuwa na mke wa Filipo. Herodia alikuwa mke wa ndugu yake na Filipo. Ndugu yake alikuwa mke wa Filipo. Yohana akamuonya kwamba hawezi kuolewa na mfalme Herode, akamuonya. Lakini yule alitoa uhai wa Yohana kwa sababu ya umalaya wake. Bwana Yesu asifiwe. Si alimwambia mwanaye aombe kichwa cha Yohana? Mwanamke malaya ni mbaya sana, na unalichafua hekalu la Bwana. Kwanza kanisa haliwezi kumpa heshima tena yule mme wako. Kama ni mke wa mchungaji, ataheshimika mchungaji? Hawezi akaheshimika. Hata kama ni kiongozi kanisani, hauna heshima kwa sababu haujaustiri mwili wako, haujauweka kama hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya ni mambo yanayolileta kanisa lisiongezeke, yanaleta kanisa katika upofu wa kiroho. Jambo la uzinzi ni swala mbaya sana kanisani, linadumaza kanisa. Kanisa linakuwa linadumaa, haliwezi kukua kwa sababu matendo yanayofanyika kanisani hayampendezi Mungu, na hasa sisi tuliochaguliwa kama watumishi wake, kama wateule. Viongozi ndio vioo vya kanisa. Wachungaji, mchungaji ndiyo kuhani wa madhabahu. Sasa wewe mke wa mchungaji, kweli unaiona inasomeka? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwanamke namba moja ambaye hajajitambua. Naomba tena tusome Waebrania inatuambieje kuhusu mwanamke huyu, mtu huyu, sio hata mwanamke na mwanaume pia. Uzinzi ni kote kote, na wanaume na wanawake, lakini kwa sababu tuko katika wanawake ni sisi. Naomba tusome Waebrania 13 mstari wa 4.
Waebrania 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya ndoa yako iko juu ya mwili wako. Wewe mke wa mchungaji, wewe kiongozi, wewe muumini, hata wewe muumini. Heshima ya mchungaji mimi nailinda kupitia mwili wangu. Sio wa kwenda kwenye maonyesho. Na neno la Mungu linasema unavyovua, yani kiroho, ukivua nguo zako unavua ule utakatifu, kinachosalia hapo unavaa mapepo na vitu vingine, balaa zinaanza ndani mwako. Watoto nao wanaanza. Kuna familia moja ya 9
Methali sura ya 21 mstari wa 9, neno la Mungu linasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
21 hiyo hiyo 19.
Neno la Mungu linasema ni afadhali kukaa katika nyika, katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Ukisikia kesi mtaani ni mama mchungaji. Ni aibu. Yaani ukisikia kuna jambo lisilokuwa zuri na mama mchungaji kwenye hilo kundi yumo. Ukisikia kuna neno limesemwa baya na kiongozi wa kanisa la Motomoto yumo. Ni mbaya. Sisi tunaitwa kusuluhisha. Sisi tunaitwa kusuluhisha watu. Hatupelekwi kwenye makesi ya kusutwa. Kelele, afadhali kuishi katika nyika kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Na huu ugomvi nafuu wetu kwa nje, hata kwa ndani magomvi tunayo kwa waume zetu. Wanawake wengi tuna magomvi ndani ya waume na kelele. Kuna wanawake wengine wa mama wachungaji tuna ratiba hata ya swala la tendo la ndoa. Samahani, tunaendelea. Hata kwenye tendo la ndoa wachungaji wengi wanalia. Mwanamke mgomvi na mwenye kelele ameshapanga ratiba yake. Leo yani kwa wiki lazima mara moja. Na hivi ni mchungaji, inaenda hivyo. Hiyo imeenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kelele tu. Nimesema mwanaume hana muda wa kuja kupumzika nyumbani kwa sababu ya mimi mwanamke. Kelele zimezidi. Na tunachukulia huo uchungaji sasa inakuwa fimbo ya kuwachapia wao wachungaji wetu, ya kuichapia hiyo huduma yetu sasa. Nishakwambia mimi siwezi kwenda na wewe sehemu yoyote. Unajitoa hapa unaenda kusuluhisha ndoa za wengine. Ndoa yako ina amani. Mimi naona ndoa yangu ina amani, labda we mke wangu ndo unanikosesha amani. Hapana, haiwezekani. Mimi siku, kwani mimi nafanana na wake wachungaji wengine? Unaanza kujifananisha na wachungaji wengine. Hilo ni kosa. Hawa ni wanawake wasiojitambua wanaofanya mambo kama hiyo. Na wamo kanisani, na wamo miongoni mwa wake wa wachungaji. Unafikiri mchungaji akiwa na msongo wa mawazo, kazi ya Mungu haiwezi kwenda? Mwingine anamlazimisha mume wake aache utumishi. Mimi niishaona na wapo katika wachungaji wa Motomoto. Alimwambia mume wake akiwa mchungaji, ndoa imekufa. Mimi siko tayari kuishi na wewe kama utaendelea kuwa mchungaji. Na mume akaacha uchungaji. Bwana Yesu atusaidie wa mama. Mume aliacha. Wewe unafikiri hapo kuna nini? Mwanamke asiyejitambua ni mwanamke anayepiga kelele sana. Ni mgomvi. Ni mgomvi. Yaani yeye hata Jumapili, mke wangu twende kanisani, kiatu kimekatika. Hakosi sababu. Yaani ana visababu sababu ambavyo havifanani hata na yale anayoyafanya. Tunatakiwa tujitambue.
Haya mambo yanafanywa na wanawake tuliomo kanisani, sio hao walioko nje. Sisi tulioko kanisani ambao hatujitambui ndio tunaofanya hayo mambo, na ndio tunatakiwa tubadilike ili tukafanyike kuwa nuru ya kuwaangazia watu wengine waje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke kama huyu nyumba yake haiwezi kuwa na amani kabisa. Watu wote wanamtenga, hata ndugu wanamtenga. Ndio pale utakuta mimi katika hii familia yenu, anamwambia sasa mme wake sasa, hivi hii familia yenu hainipendi mimi. Watu wote wanamtenga kwa sababu ya kelele zake na ugomvi wake. Watu hawawezi wakawa pamoja na wewe. Tukienda kwa kaka, wale wadogo wanasema tukienda kwa kaka yule mwanamke noma. Wale wakubwa naye, mdogo wetu ana mzigo wa mwanamke. Yaani watu wanakuogopa, watu wanajitenga na wewe kwa sababu ni mwanamke mwenye kelele na mgomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke kama huyu anamuisha mume wake mapema. Usione wanaume wengi wanakufa, wengine wanakufa kwa sababu ya kelele za wake zao. Ugomvi na kelele, mwanaume anakuwa hana amani, mawazo juu ya mawazo. Na sasa serikali nayo imetuunga mkono wanawake. Ukifika mbele ya watu wa serikali, kitu chetu, yani mtetezi wetu wa kwanza ni machozi. Nikiwa naongea machozi yanachuruzika, yanachuruzika, wanaona kabisa nina uchungu kutoka moyoni. Mwanaume hana pa kusemea, anaishi mwenye usongo wa mawazo, mwenye kukata tamaa, mwishowe anakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanamke asiyejitambua, nyumba yake haina amani, nyumba yake inakuwa ukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke namba 3 ni mwanamke msengenyaji. Mwanamke msengenyaji tunampata katika Timotheo wa kwanza sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi na wadadisi, wakinena maneno yasiyowapasa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mwanamke msengenyaji. Mwanamke huyu kazi yake ni kuzurura tu.
Timotheo wa kwanza.
Yaani analipa nauli kutoka hapa hadi Bagamoyo. Kuzurura huko. Ulikuwa kufanya nini? Kumtembelea rafiki yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani anaitwa balozi wa nyumba 10. Anaamka mapema hata hajaswaki. Ameshapitia nyumba 2 3. Hema fulani umesikia huko yaliyojiri, mwandishi wa habari. Bwana Yesu atusaidie. Mwanamke huyu kazi yake ni kuzurura zurura, wala nyumba yake hauwezi ukakuta kama ina kitu chochote cha maana. Nyumba yake inakuwa kama gofu fulani hivi. Yeye akiamka asubuhi hawezi kupanga nitaishije leo na familia yangu. Atoke hapo. Nikitoka hapa naenda huku, ndo wapi huku? Naenda Bunju. Nikitoka hapa naenda asubuhi nitaenda Bunju. Muulize Bunju anaenda kufanya nini? Kupeleka umbea. Mwenyekiti, ulisikia yaliyosemwa? Fulani amesema 1 2 3. Na akosi uongo mwanamke huyu.
Kazi yake ni kusengenya mchana kutwa, na huyu analeta hata mtafaruko ndani ya kanisa. Ataenda kwa mchungaji anamwambia mambo ya tofauti, anakuja kwa waumini wengine anawaambia mambo ya tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanamke huyu anaizima taa ya Mungu ndani ya kanisa. Wengine hata wanakuwa kwenye unabii kabisa, anatoa unabii wa uongo ili tu alidhoofishe kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Mwanamke kama huyu ni mwanamke asiyejitambua. Na hawa wanawake tumo ndani ya kanisa, tumo katika wamama wachungaji, tumo kwenye viongozi wa wamama. Kanisa haiwezi kupona kama hatujabadilika. Bwana Yesu atusaidie. Ni wakati wetu wa kubadilika, kupiga hatua, kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tugeuke, tumgeukie Mungu. Yale tuliyoyafanya yatosha. Sasa tuanze upya. Tuanze upya. Tumefanya kwa ubaya, tufanye sasa kwa wema sasa. Moyo wetu utoe chemchemi za uzima wa kulibadilisha kanisa kabla ya ghadhabu ya Mungu haijaja. Bwana Yesu atusaidie. Wewe mwanamke ulio hapa, kama ni mzinzi, unaichafua hekalu la Mungu. Rizika na mme wako. Omba Mungu akupunguzie hata hizo tamaa za mwili. Maana tamaa za mwili zimo mwilini, lakini Bwana ndiyo anayezicontrol. Yeye ndo ana control miili yetu. Mwambie Mungu abadilishe. Kuna wanawake wengine hawaliziki na mwanaume mmoja. Wapo. Mwambie Mungu abadilishe. Madamu amekufikisha hapa ulipo, kila kitu kwake kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mpaka hapo kuna maswali na tunachukua mapumziko kidogo. Baadaye tukiingia kipindi cha pili lazima tuwe na timekeeper. Masaa mawili tunafundishana, masaa mawili tunasimama kwanza hata dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna swali, karibu kwa swali. Tunaishia kwanza hapo kwa kipindi hiki. Naomba swali kama lipo, na kama tunaandika tuulize. Tuna viongozi wetu hapo, hao ndio baba zetu, najua watatusaidia. Karibuni. Mungu awabariki.